Kipotoshi is my guy. Umeniuliza uhusiano, eh? Kipotoshi is my guy. All other these comedians, they are my friends. Kumbuka, ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu, ila kwenye biashara we are competitors. And that is not avoidable. That is not avoidable. Sisi ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu kwa sababu nikimkuta hapo kadondoka Kipotoshi nitamsaidia kibinadamu. Tukirudi kwenye biashara, you are my competitor and I'm very careful. Nafanya vitu ambavyo naamini kabisa vitaku overcome, vitaku overtake wewe kama competitor. Lakini kwenye kibinadamu, they are my friends.
Sawa, naomba.
Leo tukisema tuongelee habari ya watu baki Cheka Tu, si ndio? Watu wataiongelea katika very negative form. Na ukiangalia hata very positive, kuna watu wataibadilisha tu ili iwe negative. Lengo lao sio competition, lengo lao ni tugombane. Lengo lao ni sio competition bro. Lengo lao ni tugombane. Sasa ipo hivi, mimi ukiniona nimemwongelea Kipotoshi hapa, namuongelea from my heart, namuongelea kwa moyo safi kabisa. Mimi mantiki yangu ni, lengo langu ni hili, industry ya stand up comedy Tanzania ikue. Bro, hamna kitu nafurahia. Narudia tena kuongea hapa leo, hakuna kitu nafurahia kama platform nyingine yoyote ikifanya vizuri. Nimekwambia hapa, ili tuwe na tuzo, hata tuwe na category ya platform bora ya mwaka, lazima kuwe na platform zaidi hata ya 5, 10. Sasa leo ikiwepo Cheka Tu peke yake, unaweka tuzo, unawekaje? We can't grow from that. We need to change. Yani to create competition ya kweli. Kuwepo na platform 6 zifanye show siku moja, tuone watu wamejaza kote 3,000 3,000, tujue hii industry imekuwa hii. Yani hiyo definition ya kwanza kubwa sana ya kwamba industry imekuwa. Hata investors hatuwezi kuwa attract kama kuna platform moja. Kukiwa na competition, investors wanatoka huko wanasema mimi ngoja nikaweke hela Cheka Tu. Mwingine anakuambia unaweka hela Cheka Tu. Kumbuka investors nao wana competition, sio? Lazima wanajitegemea. Kwa mwisho wa siku, let these people work. Waacheni wafanye. Waacheni waendelee kupambana. Kwa sababu hawa ndio wanao define industry. Hata mimi Coy Mzungu sitokuja kubenefit kwenye industry kwa ukubwa. Kama industry itakufa nitabaki mwenyewe. Ikibaki Cheka Tu peke yake, I will never benefit. We need more competition. We don't just need watu baki. We need more competition. Platform zingine zikue. Investors, angalia vijana walio serious, kaa nao chini, tia hela, tia mpunga. This industry is very virgin. We need it to grow. Ikue, si ndio? Kama tunataka industry zikue, make sure wewe ni Tanzania una support hizo platform zote ambazo unaziona zinajitokeza. Mimi Kipotoshi is my guy. Umeniuliza uhusiano, eh? Kipotoshi is my guy. All other these comedians, they are my friends. Kumbuka, ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu, ila kwenye biashara we are competitors. And that is not avoidable. That is not avoidable. Sisi ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu kwa sababu nikimkuta hapo kadondoka Kipotoshi nitamsaidia kibinadamu. Tukirudi kwenye biashara, you are my competitor and I'm very careful. Nafanya vitu ambavyo naamini kabisa vitaku overcome, vitaku overtake wewe kama competitor. Lakini kwenye kibinadamu, they are my friends.
Sawa, naomba kuongezea hapo kwa sekunde at least 60, tusaidie kwa dakika moja namaanisha. Inasadikika ulianza hasa na wale kina Kipotoshi mkiwa
Kabla hujamaliza swali lako naomba nikukatishe. Nikukatishe. Hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Sawa, ndio, nakuja hapo.
Hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Inasadikika ulikuwa unafanya nao kazi ukiwa huwalipi chochote, mnasaidia ili kukuza brandi, si ndio?
Unarudia tena, hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Tusaidie kilichofanya mkatengana. Ndo swali langu lilipokwenda.
Sio story ya leo jamani. Mbona haya mambo yashapita? Ni ya muda mrefu sana. Ni ya muda mrefu, alafu kadi tunavyozidi kuyarudisha kuyaongelea katika mantiki ya kwamba sijui vipi, tunatengeneza tu habari ya kwamba sasa hii story ikabadilike ianze kuongelea Cheka Tu na watu baki. Koi aliyepata ambassador ni Koi. That's not a story for today. Hili ni jambo serious kidogo. Tunapoongelea BASATA tunaiongelea serikali. Tunapoongelea wananchi tunaongelea Tanzania. Tunapoiongelea BASATA tunaongelea serikali. Tunaongelea wawakilishi wa serikali. Tunapoongelea wananchi tunaiongelea Tanzania. So this is a very serious matter. Mimi Coy Mzungu, labda niwatajie jina langu ambalo kidogo mama yangu alinipa. Mimi Conrad Kennedy Coy, ambao ndo BASATA wanalitambua kama serikali na vitambulisho. Coy Mzungu analitambua kama msanii. Ninao mzigo mkubwa sana Na bado naufanyia kazi wa kudefine comedy Tanzania. Na bila kupepesa macho mmeiona hiyo. Nimeweza kufanya comedy imekuwa na value tofauti. Leo naongelea vijana sio chini ya 50 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanakula, wanatunza familia, wengine wanatuvimbia hadi kwenye mitandao kupitia comedy ambayo mimi ndo nimeitengenezea value. Sasa sipo hapa kubrag kwamba nimetengeneza value, ila niko hapa kuwaambia kwamba let's be patient, tuwe wavumilivu. Wengine tupo huku tuna define hii industry. Ngoja nikwambie, leo tunapoongelea mziki kuwa na tuzo, turudi nyuma kidogo. Mziki wa Tanzania mpaka tunapoongelea habari ya Prince Dully Sykes kutokuwa na tuzo yoyote, ni kwamba Prince Dully Sykes akiwa wa moto, Tanzania ilikuwa haina tuzo yoyote hata ya mziki. Maana yake tumekuwa kutoka kwenye mziki wenyewe au kuwa na tuzo mpaka umefika sehemu zimefanyika tuzo kubwa sana mpaka zimetambulisha wanamziki wakubwa sana, na baadaye kukatokea mkanganyiko, tuzo zikafa, na sasa hivi zimerudi tuzo upya. Kwa hiyo hata zikiwa zinarudi, zimerudi kwa mantiki ya kwamba mziki ulishaji establish, mziki unaongeleka. Yani mziki sio kitu ambacho tunakitafutia platform, ila comedy tumeitafutia platform. Tumshukuruni Mungu sana, mapokeo ni makubwa sana, lakini bado tupo kwenye hatua nzuri sana za kudefine comedy Tanzania. Namaanisha nini? Kuna wakati tunakuja hapo mbele hatutakuwa na choice yoyote zaidi ya kuwa na tuzo, kwa sababu kwanza tutakuwa tumetengeneza wachekeshaji wa kutosha, pili tumetengeneza hata wale ambao tukitengeneza tuzo watapiga kura. Yani tutakuwa tumetengeneza audience inayopenda comedy kama separate entity. Kwa sababu hiyo basi hatuna haraka yote ya kudemand tu kuwepo kwenye tuzo hapa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi zikiwepo tuzo, kwanza kuna lawama zitakuwa kubwa hata kuliko za mziki, kwa sababu kwanza hatuja define industry yetu, tuzo zenyewe zinatakiwa zitolewe katika kategori zipi. Ni mimi tu hapa Koi sasa hivi naweza nikakudefinia kuna comedians wa aina tofauti, kwamba kuna stand up comedian, kuna Vines ambao wanafanya hizi script za kwa nani, kuna wanaofanya sitcom, kuna wanaofanya nini. Hivi vitu vyote, hizi details zote ni Coy Mzungu hapa anaweza kazidefine. Lakini Tanzania ukienda mtaani hapo mtu atakwambia tu ni mchekeshaji. Kwa hata tuzo zikitengenezwa akasema tutengeneze tuweke mchekeshaji bora. Hivi utaweka mchekeshaji bora utaacha kumpa Joti? Ila ukimpa Joti, relax. Ukimpa Joti atatokea stand up comedian atakwambia, ah, mimi mbona sasa hivi ndo nafanya vizuri, anapewaje Joti? Unanielewa? Lakini wapo kwenye dunia mbili tofauti. Wote ni wachekeshaji, lakini ni sawa sana tuzo ya hip hop akapewe R&B. Sasa mziki ulishadi define hivyo, ndio maana hata BASATA wanapokuja kutoa tuzo hawatoi tuzo generally, mwanamuziki bora pup, mwanamuziki bora katika hip hop, mwanamuziki bora katika R&B, mwanamuziki bora katika zuku. Ndivyo itavyokuja kwenye stand up comedy, na hii inachukua muda kidogo, lakini tumshukuru Mungu, at least Tanzania sasa hivi tunasema hawa wachekeshaji wa jukwani. Sisi tumeanza kuuza tiketi, mimi nimeanza kuuza tiketi kwenye foleni na waconvince watu kwamba hii hapa ni tiketi ya stand up comedy. Unapokuja pale unalipa, unakaa, unacheka. Mtu anakuuliza, "Eh, nikishalipa mnanipa na nini?" Ah, tunakuchekesha. Yaani ndio kazi tunataka kufanya sisi, tunakuchekesha. Mungu mkubwa, sasa hivi kuna watu wanatafuta tiketi wenyewe kwa sababu wameshaanza kudefine sasa, okay, hawa ni wachekeshaji ambao nikifika pale watanichekesha. Kuna watu walikuwa wanakuja kwenye show, anakaa, tunamaliza show ndio anauliza hao wa stand up wanakuja saa ngapi? Ah, bro, tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Kwa maana mantiki yake ni nini? Watu walikuwa hawajui hata stand up comedy ni nini. Kwa tumeweza kudefine kwa level fulani, kwa level fulani. Kesho tarehe 14 Kipotoshi anafanya stand up comedy special. Sasa ndio tunaenda huko ambako huko tunamaanisha tunakuita nini? Ni kama vile msanii anavyotoa albamu. Leo ukimwambia Mtanzania kuna comedy special anafanya Kipotoshi, atakwambia watakuwa wangapi? Ah ah. Ni Kipotoshi. Ni Kipotoshi. Unamwambia atachekesha Kipotoshi, yani peke yake tu. Haji hata na wengine wawili watatu. Hii Ni mantiki ya kwamba tuna define hii industry. Kesho kesho kutwa tukisema mchekeshaji fulani anafanya stand up comedy special, watu wanajua kabisa tunaenda kumsikiliza fulani, ambao wataenda kumenjoy kwa muda mrefu, kwa sababu hizi platforms zinatoa dakika 5, 10. Mtu kama niseme leo unataka kumsikiliza TX Dula, dakika 10 5 zitakuwa kama tumekupunja, eh? Lakini leo akisema anafanya comedy special, ni kama msanii sasa anakuwa anaamua sasa, okay, sasa hivi nataka niwape album ya nyimbo 15, nyimbo 10, nyimbo 20. Hivi ndio vitu ambavyo kwenye comedy huku tunavidefine, lakini vinafika muda. Kwa kujibu swali lako tu, tuzo tunafikia wakati mzuri sana na tuzo tutakuwa nazo. Ila tusikimbilie kwenye tuzo kabla tujajenga industry. Tusije tukapewa tuzo au tukatoa tuzo kwa watu ambao hawastahili au tukatoa tuzo kwa muda ambao sio sahihi. Tutagombana, tutasemana vibaya. Alafu mimi sioni haja ya kugombania tuzo. Tuzo ya kwanza kabisa tunapewa na Watanzania hawa wanaotupenda na wanaofanya mpaka brand zingine kama Jaden Home Store wanatuona, wanatufanya mabrand ambassador. Hiyo ni tuzo kubwa sana.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.